Mume wangu, mume wangu. We Kingwendu. Kumekucha.
Sasa kumekucha, si ndio kumekucha na makucha yake. Kama kumekucha ndio iweje?
Kumekucha.
Ndio kumekucha, ndio kumekucha hivyo.
Jiko ndo linaliwaka. Nije kufanya mipango ndo nataka niende sokoni.
Nataka kula.
Eh.
Na wewe mke wangu wewe unapenda kula wewe?
Ingekuwa tuli jamani tungeishi hapa.
Lakini kumbuka mke wangu kuna mwezi wa Ramadhani unakuja, mwezi wa mtukufu. Hivi kweli utaweza kufunga wewe kweli wewe?
Nitajitahidi najua. Nipe hela, muda unaenda, ujue linawaka.
Haya, shika 1000 hii.
1000.
Ndio maana yake maisha magumu, lazima uangalie na maisha na hali halisi. Vitu kila kitu kimepanda. Ngoja nikupangie, mimi ndio naopanga kila kitu, ndio maana yake. Kanunua tembele za shilingi 200, halafu shilingi 300 uchukue mafuta ya kula na 500 nunua unga robo. Inatutosha watu wawili. Maisha magumu. Hizi zilizobaki nifanye nauli kutafuta maisha yangu mengine ya kesho na kesho kutwa. Nikikosa hela na hapa inatusaidia jioni.
Niongezee bwana Kingwendu, wapi mimi napata hela hii jamani hivyo vitu? Basi nenda mwenyewe, nikupe hela zako, nenda mwenyewe kanunue.
Kweli maisha tutaishi kweli hivi haya. Haya.
Bado jamani hii 2000 jamani, kila kitu bei Kingwendu, mimi napata nini?
Nani kweli vitu vimepanda. Yaani vitu vimepanda bei mke wangu sasa hivi jamani, jaramba hili si vipi sijui.
Ndio. Ndio, nipe na hiyo.
Basi nikongoe kabisa, nikongoe.
Kidogo nakupa yani afadhali lakini sio sana.
Nishindwe tena kulipagawa. Nini?
Na hivyo hivyo mimi nitakacholeta ulizike nacho.
Nitalizika tu, nitafanyaje? Maisha sinayajua, ndio maisha yetu haya, vitu vimepanda bei.
Haya mida.
Yeah.
Haya mida basi.
Haina shida.
Poa.
Ndio ujiangalie mke wangu, mimi nimechagua mtoto mzuri, sio shida. Angalia vijana sikuparapati parapati huko. Sipendi hiyo tabia. Na kwa kweli vitu vimepanda bei. Unga shilingi 2000 kilo moja sasa hivi. Unga kweli kutoka kwenye shilingi 800 kilo mpaka 2000. Kweli maisha ngangali. Maisha ngangali. Ya Mungu. Haya. Ni mwanamke mpaka sasa hivi jamani. Sokoni huko sokoni gani? Wasije tena vijana wakaniletea shida. Sasa mpaka sasa kienda sokoni mpaka saa hizi. Kwa watoto wazuri ni shida kweli ya Mungu. Bado tujarudi. Na mimi siwezi kutoka mpaka nile. Mtoto kaja na njaa. Hapa sichomoki mpaka nipige msosi.
Odi.
Na karibu.
Odi jirani. Asante.
Karibu.
Heshima yako kwanza.
Mariaba.
Vipi shemeji yupo?
Ndani namsubiria hapa kenda sokoni mpaka saa hizi hajarudi.
Bwana na confidential kidogo we na mimi.
Nakusikiliza.
Tutoke pembeni kidogo.
Bwana hapa hapafai.
Lakini sio mbaya, ngoja nikumwagie tu ubuyu.
Okay.
Kwanza una kifua.
Kifua mbona na mambo ya zamani, kifua ndo nini? Unaona nionaje sina kifua au?
Anyway, baba, kikulacho kipo nguoni mwako. Bwana, huyu Kapipi kijana wako, rafiki yako, ndugu yako, anaharibu mji wako.
Vipi?
Ndo manake
Unaacha masiara wewe.
Kapipi anatafuna mke wako.
Hivi hajui kama mke wa mtu sumu?
Mimi sifahamu.
Umeyaona mwenyewe kwa macho yako au maneno ya kuambiwa ama umesikia ama live?
Mimi nimesikia, mimi nimeona. Niliposikia nikafanyia mwenyewe exchange kutafuta kuna kule kweli nimewafumania, kuna siku nimewaona. Serious mzee wangu. Nimeona mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Sio kama unaleta umbea au?
Sileti ubuyu. Serious mzee wangu.
So mnafiki wewe.
Kapipi sio binadamu kwako.
Kapipi huyo. Bora wewe ndio usinitie pressure. Si nikafa na BP. Lakini semwalo lipo. Ila lazima nifanyie upelelezi. Sio nikurupuka naambiwa neno, unakurupuka. Mtu mzima haiwezekani. Kwani nifanyie upelelezi, nifanyie utafiti. Niweke kamati kwanza ya utafiti. Yeah, habibi huyo swaiba wangu kabisa, bwana mdogo yule ana shida. Nikiumwa kidogo wa kwanza ndio kuja kuniona. Nikiwa na jambo kidogo wewe ndo kashafika tayari. Hapo tena Kapipi nitafune mke wangu. Yeye alisema ulipo. Anyway, kwani nifanyie utafiti. Ila mke wangu naye mzuri. No problem.
Gaga. Hivi kwa nini Kingwendu anaonekana ni Samu kila siku? Ukiishi huko kila siku hata kama upigi mazoezi, hii zaidi ya jimu hii. Hebu ni msake. Kama ndevu sina nawiri nawiri, kumbe napigana mawese ya Kigoma. Ila Kingwendu huyo, Mungu amjalie, Mungu amweke. Ana vitu amazing. Ana vitu vya kienyeji. Cheki mapori. Pale hii wanatengenezea vikombe hii vya kienyeji. Ile milima wanasugulia watoto nani makalio ndio wanapomalizia nguo. Ila huyo Kingwendu. Na mbaya zaidi kawa mke mzuri, anajiweza. Kijana si kijana, mtoto si mtoto, mtoto rangi ya mtume, rangi ya kawaida. Huyo Kingwendu huyo. Ila yule mke mzuri ningempata mimi. Nisingemruhusu aende si gengeni kununua mboga. Ila kinifuma huyu. Nakula mchikichi wake hata sijui atanifanya nini. Lakini sawa, anyway nitamwambia tu mzee nilikuwa nimebana na nani na mafuta ya Kigoma.
Mama yangu. Inawaka kwani saa ngapi? Inawaka hivi. Saa 5. Saa 5 jua la utosi. Ya kwa kweli. Wewe vipi? Hizo chikichi anakwambia ule kwanza nani?
Msemo kwanza, njoo kwanza.
Sonja kwanza.
Njoo.
Hizo chikichi unazokula hizo zitakutokea puani, kwa sababu chikichi hizo mimi nimepanda, huwezi jua nimetumia mbolea aina gani.
Ni kweli mzee, Nimekosea.
Sio kweli.
Nilikuwa na ubao. Kwanza mzee nikupe sifa zako.
Sifa gani?
Sifa unakaa sehemu nzuri. Kwa haya mambo sijui nini na nini na nini sijui ya kupiga mazoezi hapa, ukiwa unatembea kila siku malaria haikukamati, UTI na kukimbia.
Ndio maana yake.
Ndio maana uko vizuri kila idara.
Habari ndio hiyo.
Watu
Maana every day lazima nitoke kule nikatafute chakula.
umeona?
Lazima nitoke kule nishushe na kupandisha, napandisha na kushusha, napandisha na kushusha.
Malaria itakupata wapi?
We.
UTI na kusikia kwenye taarifa ya habari.
Habari ndio hiyo.
Sifa nyingine ya pili baba. Kile chumba, eti chumba. Kile chuma kile.
Chuma gani?
Baba una mke mzuri. Wacha sifa za uongo uongo. Mzee unajua kuchagua. Mzee unajua kuotea. Sasa namsifia mzee, nimekutana naye kijana sijui kijana nikapiga ngumi. Sema wewe mke wa blaza. Mke wako mzuri blaza. Nani?
Hujamwambia kama mke wa mtu sumu?
Nimemwambia nikamwambia akasema wewe humjui mzee. Eti kuna mdogo wake.
Nimepata habari zako. Unamtaka mdogo wake?
Mdogo wake.
Basi ngoja tuone. Haina shida. Mdogo wake atakuwepo.
Atakuwepo?
Ila habari imezipata.
Tena habari gani tena mzee?
Wacha nifanye uchunguzi, haina shida. Ila umemsifia mke wangu mzuri, no problemu, na ni kweli chuma cha nguvu.
Chuma cha nguvu.
Bi Amy ametulia. Unaona bwana.
Anaitwa Amy?
Bi Mariam.
Mariam.
Unaona bwana, mimi namkalisha muita Amy. Unaona bwana, ni my something. Okay, sasa sikia, haina shida. Yule kama ni shemeji yako ama kama ni mama yako, sawa?
Ndio.
Mlinde popote unapomuona na kijana na mashoboka shoboka na nini, basi toa taarifa haraka iwezekanavyo. Sio kituo cha polisi hapana, toa taarifa kwangu, sawa?
Kama kitu Ndio.
Toa taarifa kwa mzee. Ila waambie vijana, mke wa mtu ni sumu. Wakati wote nikimfumania mtu naweza nikamnyonya macho wakati wote. Habari ndio hiyo. Okay, chaga lulu. Hizo utalizilipia ile. Nipe moja kwanza nionje, tangu nimepanda sijaonja hata moja. Okay.
Ila una faida ya kuishi kijijini.
Ndio yake. Na ndo jiangalie bwana mdogo. Mke wa mtu sumu.
Ah, mzee.
Sikulengi wewe, lakini ndo nawaambia na vijana wenzako mke wa mtu sumu.
Shemeji yangu yule.
Sasa nakulenga sometime lakini sikulengi. Ila jiangalie.
Sawa.
Huko ndo nyumbani kwetu bwana, huko kuna miporomoko nini, ndo safi. Ndo maisha yetu.
Na enjoy. Na enjoy mama. Hebu niwekee kwanza hapa kidogo. Hivi yule mzee umempendea nini mama? Hebu ngoja kwanza kidogo.
Yule mzee umempendea nini?
Shida tu ndugu yangu.
Shida. Sasa unashinda kutupenda handsome kama sisi. Kwanza weka kwanza hapa. Wow. Mapotabo kama sisi, mtandamo huo. Imekuwa kwa vipi mpaka akakuweka mtoto mzuri kama wewe?
Njaa tu, hamna lolote.
Sasa njaa mtandamo huo. Kitanda chenyewe cha surplus.
Na hapa unavyoona kanituma vitu sokoni.
Kakupa shilingi ngapi?
Ah, twende bwana, nitakwambia. Na sirudi sasa hivi.
Nataka nikuna nini mpaka mwanzo.
Mpaka kuchee.
Sisi ndo ving'asti mtandamo huo. Kitanda chenyewe cha surplus tunaishi nao tu, tunaishi nao. Akivunja chaga tunaenda kwa fundi Gaga anatengeneza huo kudadadadadadeke. Asante sana Kingwendu kwa kuniolea mke mzuri.
Kumbe lisemwalo lipo. Sasa mimi sikubali, huyu ni mke wangu wa ndoa kabisa, siwezi kukubali. Lazima nitoe taarifa polisi mapema kwa raha zangu, kinyume cha hapo nitapatwa na kesi ya kuua. Nikisema nivamie nikafumanie mule ndani na nisivyokomaa komaa nitaminyaminya huyu kijana, nitamuua, nitapata kesi. Bora kesi aje kuiamulia polisi. Anyway. Maana nikisema niende nikafumanie tu. Nikasema nikafumanie. Kuja kufumania kubaya. Napatwa na hasira na kuwa na mavaibu ya kuua. Naweza nikaua mke wa mtu sumu. Mke anauma. Sije kapata kesi, mimi nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Kesi ngumu hii. Kesi ya kuua si mchezo, atanipotezea muda. Kwani mpigie simu polisi aje. Nyinyi pateni la duniani, hakika leo mnayo. Nyinyi pateni la tu duniani. Kazi mnayo. Sitaki kesi ya kuua. Halo. Hapo ni kituo cha polisi? Hapa naongea Kingwendu Ngwendulile mzee wa la duniani, lakini leo kuna kijana ameniwahi. Amechukua mke wangu na mbona kabisa ameingia naye si ndani mwake, si kwa msela wake. Sasa mimi sitaki kesi. Maana nikisema nivamie pale nikamfumania yule kijana naweza nikamuua. Na nikimuua tayari kesi kubwa atanipotezea muda. Kwa hiyo njoo kama shahidi. Kama naua huyo kama shahidi. Sawa afande. Mtazo Mboko. Okay, express impossible my friend. Okay. Okay, kazi mnayo. Nye kule ni la tu duniani.
Mtaa wa Zomboko. Mtaa wa Zomboko. Njia hiyo? Ah, itakuwa hapo mbele tu.
Ndio habari za kazi kamanda bwana.
Kwema kwema.
Ndio bwana, sasa ni hivi. Unajua mimi naepukana na kesi za kuua. Unaona bwana? Mimi huwa naepukana sana kesi za kuua ua. Unaona?
Kuua tena?
Maana mimi nimemwona kabisa mke wangu anaingia humu ndani na kijana ambaye namtambua kabisa huyo kijana wangu. Unaona bwana?
Okay.
Nikisema nikafumanie, mzuko utanipanda na hasira kali itanipanda, mimi nitampiga robo yule mtoto, nitamuua mimavi pale pale, afu itakuwa shida. Sasa maswala mimi ya kesi ya kuua nikaona tabora nikupigie kamanda.
Shida.
Kama naua basi wewe utakuwa shahidi. Mke anauma bwana kamanda, ameingia humu ndani.
Mke kweli anaumwa. Kweli mke anauma.
Sana.
Mke anauma. Sasa moja kwa moja, 0 kwa 0, dakika o 0 kwa 0.
Mpaka ndani. 0 kwa 0. Mpaka ndani.
Twende tukamwadabishe kijana.
Na kwa twende.
Kijana ana adabu huyo.
Usije mimi nikaua vitu kama kuwa wewe.
Mimi si chombo cha sheria.
Ndio maana yake. Ukiua wewe huna shida. Haya we kijana. We mwehu mpenda wake za watu. Hala we kijana. Nimekuona live, nimekuona live na mke wangu umeingia. We kijana mpenda mke za watu, mpenda wake za watu. Mwehu mkubwa wewe huna adabu na leo ndo siku zako za 40. Mbona hatoki kuongea kote huko? We kijana mpenda wake za watu, fungua mlango na uje na mke wangu. Nimemwona live.
Mtoto una hata adabu, unachukua wake watu wazima. We mtoto utakufa babaya. We mlete mke wa watu. Na kamanda anakusubiria akuwajibishe. Mwizi wa wake za watu.
Mzee. Mzee, kwanza una uhakika mbona kimya kimetawala?
Kimetawala kimya, labda ndo anamwagilia moyo kwa sababu muda wote naita kimya. Na mke wangu sijui alivyokuwa mzuri. Unaona sasa? Haya, wewe ndo sokoni hapa. Hebu njoo kwanza, au usirudi nyuma.
Okay.
Hapa na njoo njoo njoo. Hapa ndo sokoni, njoo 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 njoo. Njoo ehe. Njoo kwanza. Haya, hapa ndo sokoni. Umeniaga nimekupa na hela ende sokoni. Leo natoka na kikanga kimoja tayari ushamwagilia moyo eh. Hapa ndo sokoni, hapa ndo sokoni. Unaniomba hela, oh, nende sokoni. Unaenda sokoni naangalia kimya. Kila nikitazamia kimya. Kumbe hapa ndo sokoni eh.
Wewe una hela ile inatosha?
Sasa kama haitoshi ungeendelea kuniambia hela haitoshi nikuongeze.
Ndio hivyo itoshi, nimekuja kufanya yangu mimi.
Mama yangu wa Mungu, kama ndo naona kazi hiyo. Kaja kufanya yake, unaona majibu hayo? Unaona na majibu jeuri, unaona? Unaona mke wangu ananijibu jeuri.
Hata ungekuwa ungefanyaje afande? Anaondoka huyo, hela anayokuachia jamani, haikizi mimi mahitaji yangu.
Bwana ya mzee wangu kwa kujisaidia au sio? Mke anauma.
Ndo maana yake.
Japokuwa umeoa mke mzuri, ndio maana vijana wanakufanyia vitu hivi.
Anitunzi.
Sikutunze nini na wewe?
Sikiliza bwana mzee wangu, mimi naona kesi hii mmalize kidogo.
Meze kindugu tena?
Hii.
Mzee afande utanisaidia tumezeke kindugu. Vile tutamtoa mjinga wake ndani umwaresti.
Sikiliza mzee wangu. Cha msingi tafuta mshenga. Hii mimi na ofisini bwana.
Baba wewe unatuchelewesha.
Yeah. Tena mimi sasa twende mpenzi wangu nyumbani tena.
Nani?
Achana ubwege wako ndani.
Mimi siwezi kuondoka na wewe. Kwanza hata una hela mtu wenyewe, naomba uniache tu. Wewe.
Mama yangu.
Achana na mimi.
Kwa hiyo ndo amenogewa. Mama yangu mtoto kanogewa. Sasa kwa hiyo ndo inakuwaje? Ndo shida kwa mke mzuri. Mtoto kanogewa tena.